الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ رحمه الله: والطواغيت كثيرة ورؤوسهم خمسة. الأول الشيطان الداعي إلى عبادة غير الله. Tawaghit ni wengi na wakubwa wao ni watano. Wa kwanza ni sheitan mwenye kulingania ibada ya asiyekuwa Allah. Wadalilu qawluhu ta'ala: alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Hivi sikukuhusieni enyi wanadamu kwamba msimwabudu sheitani, kwani sheitani kwenu ni adui aliyewazi. Kwa hiyo tawaghuti wa kwanza katika wakubwa wa hawa matawaghit ni sheitani, yeye analingania shirki. Athani alhakim. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: الأول لما قال الشيخ الطواغيت كثيرة، فكل من خرج عن طاعة الله فهو طاغوت. Kila aliyetoka nje ya taa ya Allah huyo ni taghut. Wa hadha la hasra lahu, hili halithibitiwi. Walakin ruusu tawaghiti hum haulai alkhamsa, lakini wakubwa wa mataghut ni hawa watano. Al-awwalu shaytan, wa kwanza ni shaytan, lianna asla tawaghiti huwa shaytan, asili ya hawa matawaghut ni shaytan. Huyo ndio asli ya hawa tawaghit. Wa mithluhu tawaghitul insi, mataghuti wa watu, shayatinul insi alladhina yuhassinuna linnasi ibadata ghairi llah, mashaitani wa watu wale wanaowafanyia watu uzuri wa kuabudu asiyekuwa Allah. Ile ibada ya asiyekuwa Allah wao yuhassinuna linnas, wanafanya ndiyo ibada nzuri. Ule ushirikina wao wanawapambia watu wafanye ushirikina huo. Wayusammunaha biasma'in khadi'a, wanaita hiyo ibadati ghairi llah kwa majina khadi'a, ya kudanganya na majina ya udanganyifu. Yusawighuna linnasi dhabha lighairi llah, wanawajuzishia watu kuchinja kwa asiyekuwa Allah. Wanadhara lighairi llah, na kuwekea nadhiri asiyekuwa Allah. Walistighathata bighairi llah, na kutaka kuokolewa na asiyekuwa Allah. Wa duaa almauta, na kuwaomba maiti. Yusawighuna hadha, wanajuzisha jambo hili. Wayusammunahu biasma yakhda'una an-nasa biha, wanawaita kwa majina na kuwadanganya watu kwa majina hayo. Haulai tawaghit, hawa ni mataghut, kwamba hii si ushirikina, hii ni tawassul, hii ni kadha, hawa ni shufaa. Kwa hiyo hawa shayatinul insi yuhassinuna linnasi ibadata ghairi llah, hiyo na kuyaita majina na kuwadanganya watu kwamba sio ushirikina kufanya hivyo. Kufanya hivyo ni kutaka usaidizi tu, ni kutaka hawa ni shufaa, hawa ni usataa, ndiyo majina ya kuwadanganya watu. Lakini haulai tawaghit, hawa ni mataghut wanaowadanganya watu. Wa ibadatu shayatin takunu bitaatihi, ibada ya shaitani inakuwa ni kwa kumtii shaitani.
Mtu anayemtii sheitani ndiyo amemwabudu. Faman ata'ahu faqad abadahu, mwenye kumtii sheitani ndiyo amemwabudu. Ala ikhtilafi anwa'i hadhihi alibada, kwa hitilafu ya sampuli za ibada hizi. Lolote atakalolifanya kwa ajili ya sheitani ndiyo amemwabudu. Minha ma yasilu ila haddi alkufri washirki, katika sampuli hizo za kumwabudu huyo sheitan kuna zinazofikisha mpaka wa ukafiri na ushirikina. Wa minha ma huwa dunaha bihasabi ta'ati shaitan, na kuna ambazo ni chini ya ibada au sampuli zinazofikisha kwenye ukafiri na ushirikina kwa kulingana na ile kumtii yule shaitani. Fakullu almaasi ta'atun lishaitan, kila maasiya ni kumtii shaitani. Maasia yoyote ni kumtii shaitani. Wa ashadduha ashirku, na makubwa ya maasia hayo, kubwa ya maasia hayo ni ushirikina. Fakullu almaasi ta'atun lishaitan wa ashadduha ashirku wa yusaiduhu shayatinul insi, wanamsaidia huo shaitani mashaitani wa watu, min ulamai dhalal alladhina yad'una an-nasa ila ibadati ghairi llahi azza wa jalla, maulamaa wa upotevu wanaowalingania watu ibada ya asiyekuwa Allah azza wa jalla, wayusammunaha bighairi shirki, wanaiita ibadati ghairi llah kwa isiyo kwa ushirikina. Yusammunaha tawassula, wanaita ni tawassul, au yusammunaha almahabbata lisalihin, au wanaita hiyo ibada ya asiyekuwa Allah kwamba ni kuwapenda watu wema, au bighairi dhalika min anwa'i alasma'i alkhaddaa, au kwa isiyokuwa hayo katika sampuli ya majina ya udanganyifu. Fahaulai min a'wani shaitan, hawa ni wasaidizi wa shaitan. Hawa ulamau dhalal, hawa ni wasaidizi wa shaitani wanaolingania ushirikina. Hawa wanalingania ushirikina, kwa hiyo moja kwa moja ni wasaidizi wa shaitani. Allahu akhbara anna aljinna lahum shayatin wa anna al-insa lahum shayatin. Allah ameelezea katika Qur'an kwamba majini wana mashetani na watu pia wana mashetani. Shayatin al-insi wal-jin yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura, mashetani wa watu na mashetani wa majini wanapeana wahi, baadhi yao kwa baadhi nyingine wanapeana wahi, zukhrufa alqawli ghurura, maneno ya kupamba kwa ajili ya kughuru watu. Yusaiduna ala idlali bani adam, hawa wanasaidia kuwapoteza wanadamu. Hawa yusaiduna ala idlali bani adam. Hadha huwa an-naw'u al-awwalu min at-tawaghit. Hii ndiyo sampuli ya kwanza katika hawa tawaghit, ash-shaytanu, shaytan, wa man sara fi rikabi shaytan, na mwenye kwenda katika kamba na njia za shaitani pia ni katika wafuasi wake. Hata walau qala al-insanu ana ma a'budu shaytan, hata lau mtu akisema mimi simwabudu shaytan, naqulu, tunasema idha ata'tahu wanqadta lahu faqad abadtahu shi'ta am abaita, ukimtii ndio umemfuata, ndio umemwabudu. Idha ata'tahu, ukimtii shaytan, wanqadta lahu, na ukamfuata, faqad abadtahu, ndio umemwabudu. Shi'ta am abaita, umekataa au umekubali, umetaka au hukutaka. Alladhi la ya'budu shaytana Huwa alladhi yukhalifuhu wa yasihi, ambaye hamwabudu sheitan ni yule ambaye anamkhalif sheitan, anamwasi sheitan. Hadha huwa alladhi la ya'budu shaitan, huyu ndiye ambaye hamwabudu sheitan. Yakulu Sheikh hafidhahullah, lakin qad takunu ibadatu shaitani tasilu ila al-kufri al-mukhrij min al-milla, lakini huwa ikawa kumwabudu sheitan unafikisha kwenye ukafiri wenye kumtoa mtu katika Uislamu. Watakunu duna dhalik, na huwa ikawa ni chini ya hapo, haumtoi katika Uislamu. Walakinaha kullaha ta'atun lishaitan, lakini yote hiyo ni kumtii sheitani. Kila maasi kama alivyosema hapo, kila maasi ni kumtii sheitani, kama ilivyokuwa kila taa ni kumtii Allah na kila maasi ni kumtii sheitani na kumwasi Allah. Kwa hiyo taghuti mkubwa wa kwanza kabisa ash-shaytan ad-da'i ila ibadati ghairi Allah. Athani, taghuti wa pili, man hakama bighairi ma anzala Allah, ni mwenye kuhukumu kwa asivyoteremsha Allah, mwenye kuhukumu hukumu asiyoiteremsha Allah. Qala Sheikh, hadha ya'ummu alhakimu aljairu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akisema taghuti wa pili katika hao watano wakubwa, alhakimu aljairu almughayyiru liahkami llahi ta'ala, ni hakimu dhalim mwenye kubadilisha hukumu za Allah mtukufu. Alhakimu aljairu almughayyiru liahkami llahi ta'ala, huu ni taghuti wa pili, hakimu dhalim mwenye kubadilisha hukumu za Allah mtukufu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, athani man hakama bighairi ma anzala Allah, hadha ya'ummu kulla man hakama bighairi ma anzala Allah baina an-nasi fil khusumat wal munazaat, mwenye kuhukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah, hii inaenea, inamwenea kila aliyehukumu kwa asivyoteremsha Allah, akahukumu baina ya watu katika mambo ya utata na watu na mambo ya kukhtalifiana baina ya watu. Hakama bainahum bilqanun, akahukumu baina ya watu kwa kanuni hizi za kilimwengu, au biawaidi albalad albadwi wassulum allati alaiha albadu walqabail, au akahukumu kwa ile mambo ambayo yanafaradhishwa na majalis ya mji au majalis ya kijiji, ndio alawaid. Alawaid ni ile mali ambayo inakadiriwa na majlis ya mji, majlisi ya mji au majlisi ya kijiji yanaweka kitu maalumu kwa ajili ya kuhukumu watu. Aidha ni mali wanafaradhisha kwa hukumu kadha, mtu asipofanya kadha atatoa mali kadha. Hukumu zao za kikanuni wanazoziweka watu wa mji au watu wa kijiji, ndio wasulum allati alaiha albadu walqabail, ndio hizo hukumu wanazoziweka hao watu wa makabila au watu wa vijijini au wa mjini, hukumu ambazo sivyo alivyoteremsha Allah. Wa a'rada an kitabillah, na akapuuza hukumu ya kitabu cha Allah. Hadha huwa taghut, huyu ndiyo taghut. Yahkumuna bighairi ma anzala Allah, wanahukumu kwa asivyoteremsha Allah. Wayaddauna anna hadha min alislah watawfiqi baina nnas, na wanadai kwamba hii ndiyo kusuluhisha na kuleta muwafaka baina ya watu. Hadha kadhib, huu ni urongo. Lazima jambo la kusuluhisha baina ya watu pia lazima hukumu itokane na kitabu cha Allah azza wa jalla, sio watu watoe hukumu zao za kikanuni zao walizozipanga wao. Alislahu la yakunu illa bikitabillah, kusuluhisha hakupatikani isipokuwa kwa kitabu cha Allah. Watawfiqu baina nnasi walmu'minin la yakunu illa bikitabillahi azza wa jalla, kuwafikisha kuleta muwafaka baina ya watu na Waislamu hakupatikani isipokuwa kwa kitabu cha Allah azza wa jalla. Qala ta'ala fakaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aydihim thumma ja'uka yahlifuna billah in aradna illa ihsanan wa tawfiqa ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim fa'arid anhum wa'idhhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Vipi utakapowapata msiba kwa yale ambayo imetanguliza mikono yao, kisha wakakujia wewe, yahlifuna billah, wanaapa kwa Allah kwamba hatukukusudia isipokuwa ihsan wa tawfiq. Hao ni ambao Allah anajua yaliyo katika nyoyo zao. Fa'arid anhum, wapuuze, wa'idhhum, na waonye, waqul lahum fi anfusihim qawlan baligha, waambie katika nafsi zao maneno makali. Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, Allah anasema hatukumpeleka mtume yoyote isipokuwa tumempeleka ili atiiwe kwa idhni ya Allah, kwa amri ya Allah. Walau annahum idh dhalamu anfusahum, lau wao wakidhulumu nafsi zao, jauka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwaban rahima, wangekujilia wewe wakamtaka maghfira Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, na Allah akawaombea maghfira, lawajadu Allah tawwaban rahima, wangemkuta Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehma. Lau annahum tabu ila Allah wajauka, hadha fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam, hii ni katika uhai wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'da mautihi fala yudhhabu ila qabrihi, ama baada ya kufa mtume watu hawendi kwenye kabri yake. Alinsanu idha adhnaba yatubu ila Allah wa yastaghfiru fi ayi makan, mtu akifanya dhambi anatubia kwa Allah na anamtaka maghfira Allah mahali popote. Wallahu ghafurur rahim. Wala yahtaju ila an yadhhaba ila qabri rasul, haitajiki kwenda katika kabri ya mtume, kama yaqulu almukhrifuna al'an, kama wanavyosema hawa makhurafi sasa hivi. Wanasema hivyo kutolea dalili yao ni aya hii, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lakini hii ni fi hayati nabii sallallahu alayhi wasallam. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله إن هذا يدل على أن المذهب يذهب عند القبر ويطلب من الرسول المسامحة ويستغفر عند القبر، هذا كذب. Kwamba hii inafahamisha kwamba mwenye kufanya dhambi anakwenda kwenye kabri ya mtume, anamtaka mtume msamaha na kutaka maghfira mbele ya kabri ya mtume. Huu ni urongo. Ar-rasulu ma umira an yustaghfara inda qabrihi, mtume hakuamrishwa aombe maghfira, aombewe maghfira mbele ya kabri yake. Wala sahaba kanu yadhhabuna ila qabri rasuli sallallahu alaihi wasallam liyastaghfiru, hawakuwa masahaba wakienda katika kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili waombe maghfira. Kanu yatubuna ila Allah fi ayi makan, walikuwa wakitubia kwa Allah mahali popote. La yahtaju ila annaka tadhhabu ila qabrihi, haihitajiki kwamba wewe uende kwenye kabri ya Mtume. Sasa na sisi huku tulio mbali, kama mtu hana uwezo wa kwenda kule ataomba vipi maghfira? Kama imewekwa sharti hii kwamba ukifanya dhambi basi uende kwenye kabri ya Mtume, ingekuwaje sasa na watu wasio na uwezo wangekwenda vipi huko kwenye kabri ya Mtume? Si hivyo bwana, ni urongo. Mtu akifanya dhambi anatubia kwa Allah moja kwa moja mahali popote, sio kwenda kwenye kabri ya Mtume. Qala walakin hadha fi hayati rasul, aya hii ilikuwa katika uhai wa Mtume. Liannahum asau fi haqqi rasul, sababu wao wamekosea wakafanya makosa katika haki ya Mtume. Haithu nsarafu ani tahakumi ilayhi, wakati wameacha kuhukumiana kwa Mtume. Fahadhihi isaa fi haqqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, hii ni kukosea katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahum yadhhabun wa ya'tadhiruna 'inda ar-rasuli ba'da at-taubati ila Allah azza wa jalla, kwa wao wanakwenda wakataka udhuru kwa Mtume baada ya kutubia kwa Allah azza wa jalla. Fakana hadha fihi mukhalafatun lillah wa mukhalafatun lirrasul, hii ilikuwa ni kumkhalifu Allah na kumkhalifu Mtume. Falmukhalafatu fi haqqi llahi laha listighfar, walmukhalafatu fi haqqi rasul yadhhabuna ilayhi wayatlubuna minhu almusamahata walafwa anhum liannahum akhtau fi haqqihi sallallahu alayhi wasallam. Mukhalafa katika haki ya Allah una istighfar, ni wajibu mtu afanye istighfar akikhalif katika haki ya Allah. Ama mukhalafa katika haki ya Mtume, walikuwa wanakwenda kwake na wakamtaka msamaha awasamehe, liannahum akhtau fi haqqihi sallallahu alaihi wasallam, sababu wamekosea katika haki yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ama kwamba madhambi kwamba wende kwa Mtume, hiyo la, madhambi mtu anatubia kwa Allah azza wa jalla peke yake. والدليل قوله تعالى ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. Je, huwaoni wale wanaodai kwamba wameamini bima unzila ilaika, yaliyoteremshwa kwako, wama unzila min qablik, na yaliyoteremshwa kabla yako, yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bihi, wanataka kuhukumiana kwa taghut na wakati wameamrishwa wamkufuru taghut. Wayuridu shaitanu an yudhillahum dhalalan ba'ida, shaitani anataka kuwapoteza upotevu ulio mbali. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadha ad-dalilu ala anna man hakama bighairi ma anzala Allah fahuwa taghut. Hii ni dalili kwamba aliyehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah huyu ni taghut, fi qawlihi yuriduna an yatahakamu ila taghut. Fataghutu qila huwa ash-shaytan, wa qila huwa Ka'b ibn al-Ashraf al-Yahudi, wa qila annahum al-kuhan, لأن العرب عندهم لكل قبيلة كاهن يحكم بينهم. Waarabu walikuwa kila kabila lina kuhani anahukumu baina yao. Kila kabila katika makabila ya Waarabu ilikuwa wana kuhani wao, yahkumu bainahum, anahukumu baina yao.
Yuriduna an yahkumu ila an yatahakamu ila taghut waqad umiru an yakfuru bihi. Athalith, taghuti watatu, alladhi hakama bighairi ma anzala Allah, aliyehukumu kwa sivyoteremsha Allah. Wadalilu qawluhu ta'ala waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, anayehukumu au asiyehukumu kwa alivyoteremsha Allah, hukumu aliyoteremsha Allah, hao ni wenye kukufuru. Falayatu hakamat alayhi bilkufri, aya imemhukumu huyo kuwa ni kafiri. Wa hadha idha ta'ammada alhukma bighairi ma anzala Allah, na hii ni akikusudia kuhukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah. Wajaala almahakima tahkumu bighairi ma anzala Allah biqawanina wad'iyya, akajalia hizi mahakim zina hukumu kwa hukumu asiyoiteremsha Allah, zina hukumu kwa kanuni hizi zilizowekwa. Wa algha shari'ata wa qassaraha ala alahwali ash-shakhsiyya faqat, wakapuuza sheria ya Kiislamu, wakaifupisha sheria ya Kiislamu kwa hali moja moja tu zinazomhusu mtu. Wa amma almunazaatu baina an-nas wal khusumat fayuhkamu au fayahkumu fiha alqanunu hadha kafir. Ama utata baina ya watu, husuma baina ya watu, kanuni ndiyo inayowahukumu, huyu ni kafiri anayesema hivi. Qala Sheikh, wa yustathna min dhalika awalan man hakama bighairi ma anzala Allah bisababi ijtihadi wa akhtaa fi ijtihadihi, huyu anatolewa katika hukumu hiyo. Wa kwanza anayetolewa katika hukumu ya ukafiri ni mwenye kuhukumu hukumu asiyoiteremsha Allah, lakini kwa sababu ya ijtihadi, alijitahidi, wa akhtaa fi ijtihadihi, akakosea katika ijtihadi yake, wa huwa ahlu lijtihadi, na yeye ni ahli wa kujitahidi, fahadha ma'jurun wa maghfurun lahu khata'uhu, huyu ni mwenye kulipwa, ana thawabu na ni mwenye kusamehewa makosa yake hayo. Huyu hawi kafiri, hahukumii kwamba ni kafiri huyu, sababu ni mujtahid, amejitahidi akakosea katika hukumu yake. Sasa huyu haingii katika hukumu ya kwamba ni kafiri. Naam, amehukumu bighairi ma anzala Allah, lakini kwa sababu ya ijtihadi yake khati iliyokosea. Idha ahkama alhakimu fa akhtaa falahu ajr, wa idha hakama fa asaba falahu ajran. Hakimu akihukumu akikosea ana thawabu kwa ile ijtihadi yake, akihukumu na akipatia ana thawabu mara mbili, thawabu za ijtihadi yake na thawabu za kupatia. Kwa hiyo huyu mujtahidi akikosea ni kwamba hawi kafiri, bali analipwa ajiri kwa ile ijtihadi yake, hata kama ni ya makosa. Kwa hiyo huyu anatolewa katika hukumu ile ya kuhukumiwa kwamba ni kafir. Athani, man hakama bighairi ma anzala Allah wa huwa ya'lamu annahu mukhalif, ni anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah na huku anajua kwamba yeye ni mukhalif, yeye ni mwenye kukhalif hukumu ya Allah, anajua. Walakin hakama bihi lihawan fi nafsihi au litama'in fi malin au rishwa, lakini alihukumu hivyo kwa hawa katika nafsi yake au kwa tamaa ya mali au rushwa, ile kupenda mali akachukua rushwa akahukumu asivyohukumu Allah. Wa huwa ya'taqidu annahu yajibu alhukmu bima anzala Allah, na huku anaitakidi kwamba ni lazima kuhukumu kwa vile alivyoteremsha Allah, hukumu aliyoiteremsha Allah. Ya'taqidu hadha, anaitakidi hivi. Wa ya'taqidu annahu mukhalif, na anaitakidi kwamba ile hukumu yake iliyohukumu amekhalif, amemkhalif Allah.
Fahuwa mudhnibun, huyu ni mwenye madhambi, wa asi, na ni asi, sahibu kabira, ni mwenye dhambi kubwa huyu. Lakini haambii kwamba ni kafiri, sababu anajua kwamba amemkosea Allah, anajua kwamba amemkhalifu Allah, lakini ile tamaa ya mali na hawa za nafsi yake ndizo zimemfanya ahukumu hukumu nyingine ambayo hakuiteremsha Allah. Huyu haambii kwamba ni kafiri. Na hii ni tafsiri ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, ndiye aliyefasiri hivi, lakini makhawariji hawataki. Makhawariji wao wanafuata hivi hivi aya ilivyo tu, hawataki ufahamu wa masahaba wala ufahamu wa nani. Wao hawana haja na ufahamu wa masahaba, ndio maana wanapotea hawa makhawariji. Kwa mtu akihukumu bighairi ma anzalallah ni kafir tu kwa makhawariji. Na ndio maana hawa maraisi wote wa Kiislamu kwa makhawariji hawa sio Waislamu. Maraisi wote, wafalme wote wa Kiislamu hawa sasa kwa makhawariji hawa ni makafiri wote, sababu wahukumu bighairi ma anzala Allah, hawaangalii tafsiri Ibn Abbas, hawaangalii. Ndio maana wanapotea hawa makhawariji. Kwa hiyo wanachukua uamuzi kwa mikono yao makhawariji. Sasa hukumu si ni Allah anayehukumu, Allah atakwenda kuwahukumu hawa wenyewe. Mbona mwachukua nyinyi uamuzi, mwawapiga mabomu sawa makhawariji bwana. Allahu musta'an. Arabi, taghuti wa nne katika hawa ruusu tawaghit, alladhi yad'i ilma alghaibi min duni llah, ni anayedai ilmu alghaib badali ya Allah, kwamba anajua mambo yenye kujificha badali ya Allah, yeye ndiye anayejua. Wadalilu qawluhu ta'ala alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Allah ni mjuzi wa ghaibu, alimul ghaib, Allah ni mjuzi wa ghaibu yenye kujificha. Fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, hamjulishi ghaibu yake yoyote, illa man irtada min rasul, isipokuwa aliyemridhia katika mitume. Yakulu Sheikh Al-Fawzan, haulai humul kuhan fahum tawaghit, hawa wanaodai ilmu al-ghaib hawa ni makuhani, kwa hiyo hawa ni tawaghit. Wala yajuzu tahakumu ilayhim, haijuzu kuhukumiana kwao. Wala yajuzu dhahabu ilayhim wa sualuhum, na haijuzu kwenda kwa hawa makuhani na kuwauliza. Lianna ba'dha an-nasi yadhhabu ilayhim idha dhaa lahu shay'un, sababu baadhi ya watu wanakwenda kwa makuhani kikipotea kwake kitu. Wayasaluhum anil ladhi dhaa lahu, wanawauliza kuhusu kile kilichopotea kwake. Poteza simu, sijui iko wapi, nitaipata wapi? Enda kwa kuhani. Enda kwa kuhani, kisa akapoteza simu. Afanya ushirikina kwa simu tu ya 2000 sijui 5000, enda fanya ushirikina. Wayasaluhum man alladhi saharahu, anawauliza makuhani nani aliyemfanyia uchawi. Au yasaluhum an ahlihi idha kanu ghaibin, wanauliza makuhani kuhusu hali zake wakiwa mbali. Ma halatuhum, nini hali yao. Yeye afanya kazi huko Arabuni, halafu enda kufanya ushirikina huko huko. Hebu niangalie yule ahli yangu yuko vipi kule. Anakwambia umwache kule uje huku nani? Si urudi huko kama una wasiwasi naye. Sasa kwa nini unaenda ufanya ushirikina? Hebu muangalie yule, enda nje au vipi? Anakwambia uende ukafanye kazi huko nani, kama una wasiwasi namna hiyo. Au an amwalihi dhai'a, au mali zake zilizopotea. Fahadha yakfuru idha saddaqahu, huyo anakuwa kafiri akiwasadiki hao makuhani.
Biqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mwenye kumfuata kuhani akamsadika yanayoyasema, huyu amekufuru yaliyoteremshwa juu ya Muhammad. Wa in kana lam yusaddiquhum fa innahu la tuqbalu lahu salatun 40 yawma, na akiwa hakuwa sadiki, ile nafsi ya kwenda tu kwao haikubaliwi kwake sala kwa muda wa siku 40. Famujarradu dhahabihi ilayhim ma'siyatun kabira, ile mujarrad wa mtu kwenda kwa makuhani ni maasiya makubwa. La tuqbalu lahu salatun 40 yawma uqubatan lahu ala dhahabihi ilayhim, sala zake hazikubaliwi za siku 40. Hii ni adhabu yake ya nafsi ya kwenda kwa makuhani, na ni wajibu aziswali hizo sala 40, sio awache kwa muda wa siku 40 alafu aje aanze siku 41. Akianza siku 40 ndio zahesabiwa hizo zisizokubaliwa. Illa man irtada min rasul sawaun kana rasulan min almalaika au min albashar, isipokuwa Allah aliyemridhia katika mtume, sawa alikuwa ni mtume katika malaika au katika watu. Fa inna Allaha qad yutli'uhu ala shay'in min alghaibi limasalihi alibad, Allah huenda akamjulisha jambo lolote katika mambo ya ghaib kwa ajili ya maslaha ya waja wake. Waliyakuna mu'jizatan lirrasul, na ili liwe hilo ni muujiza kwa mtume. Wayakunu ma'a rasuli rasdun min almalaika, inakuwa pamoja na mtume muraqaba, rasdu ay muraqaba min almalaika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamjuza mtume wake baadhi ya mambo katika ghaib, kama katika hadithi nyingi zinavyoonyesha mtume anaelezea mambo yatakayotokea, ahwali yaumil qiyama. Hii ndio illa man irtada min rasul. وقال تعالى وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. يقول الشيخ الفوزان في تفسير هذه الآية أي عنده جل في علاه علم الغيب الخاص والعام. Iko kwa Allah ilmu الغيب khas na am. Al-khas mafatihul ghaib, ndio khas, ni ufunguo zile za ghaib. Hadhihi la ya'lamuha ahadun la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal, hakuna yoyote anayejua mafatihul ghaib, si malaika mwenye kukurubishwa wala mtume mwenye kupelekwa. Inna Allaha indahu ilmu saa, hadhihi mafatihul ghaib. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Hizi ndio mafatihul ghaibi al-khamsa. Hadha la yadri anhu ahadun illa Allah jalla wa ala, hakuna yoyote anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Hadha fil ghaib wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Hadha al-ilmu al-'am, anajua yaliyo katika bara na yaliyo baharini. Hii ni ilmu am inayoenea. Wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hakuna jani lolote linaloanguka isipokuwa Allah analijua. Wala habatin fi dhulumati al-ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Hadha ilmu Allahi shamilu likulli shay'in, Huu ni ujuzi wa Allah wenye kuenea kila kitu. Wa ma'a ilmihi bikulli shay'in kataba hadhihi al-ashya'a fi al-lawhi al-mahfuz, pamoja na kujua kwake kila kitu akaandika vitu hivi vyote katika lawhi al-mahfuz. Alimaha awalan wa ahata biha, Allah alivijua vitu vyote kwanza na akavizungukia ujuzi wake. Thumma katabaha fi lawhi al-mahfuz, kisha akaviandika katika al-lawhi al-mahfuz. Al-khamis min ru'usi at-tawaghit alladhi yu'badu min duni llahi wa huwa radhin bil ibada. Watano katika ruusu tawaghit na ni anayeabudiwa badali ya Allah na huku yuko radhi kuabudiwa. Wa huwa radhin bil ibada, na huku yuko radhi huko kuabudiwa. Wadalilu qawluhu ta'ala waman yaqul minhum inni ilahun min duni fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi dhalimin. Anasema katika wao kwamba inni ilahun min duni, mimi ni mola badali ya mola wa haki. Fadhalika najzihi jahannam, huyu tutamlipa jahannam. Kadhalika najzi dhalimin, kama hivyo tutawalipa wale madhalim. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan bihadha alqaidi alladhi yu'badu min duni llah wa huwa radhin bil ibada. Bihadha alqaid, anayeabudiwa badali ya Allah na huku yeye yuko radhi. Hii ni qaid, ni sharti. Amma alladhi yu'badu min duni llah wa huwa ghayru radhin fahadha la yusamma taghuta. Ama anayeabudiwa badali ya Allah na huku si radhi, hayuko radhi, huyu haiti taghut. Yakhruju bidhalika almalaika walanbiya wassalihun, wanatoka malaika wanaoabudiwa min dunillah, mitume, watu wema, auliyaullahi salihun la yadkhuluna fi tawaghit, wale wapenzi wa Allah wema hawaingii katika tawaghit, liannahum lam yardau biha, sababu wao hawako radhi kuabudiwa min dunillah, bal kanu yanhauna anha fi hayatihim, bali walikuwa wakikataza hiyo kuabudiwa katika uhai wao. Wa innama hasala hadha ba'da mautihim wa ghaibatihim anin nas, isipokuwa lilipatikana hili la kuabudiwa min dunillah baada ya kufa kwao na kuwa mbali kwao na watu, ndipo watu wakawaabudu min dunillah, lakini wao hawako radhi. Wa'lam anna al-insana la yasiru mu'minan billah illa bilkufri bitaghut. Sheikh rahimahullah anarudia kauli hii, anasema wa'lam, jua kwamba mtu hawezi kuwa ni mwenye kumwamini Allah isipokuwa kwa kumkufuru taghuti kwanza. Wa'lam anna al-insana la yasiru mu'minan billah illa bilkufri bitaghut, jua kwamba mtu hawezi kuwa ni mwenye kumwamini Allah, hawi ni mwenye kumwamini Allah isipokuwa kwa kumkufuru taghut. Wadalilu qawluhu ta'ala faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil'urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Mwenye kumkufuru taghut na akamwamini Allah, huyu ndiye ameshikamana na kamba madhubuti ambayo haifunguki. Wallahu samiun alim, na Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Arrushdu dinu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walghayyu dinu Abi Jahlin, walurwatu alwuthqa shahadatu an la ilaha illa Allah. Uongofu ni dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na upotevu ni dini ya Abi Jahl.
Walurwatu lwuthqa shahadatu an la ilaha illa Allah wa hiya mutadhamminatun linnafi walithbat. Hiyo shahada ni yenye kukusanya nafi, kukanusha na kuthibitisha. Tamfi jamia anwa'i alibadati an ghairi llahi ta'ala. Shahada hii inakanusha sampuli zote za ibada an ghairi llahi ta'ala. Watuthbitu jamia anwa'i alibadati kullaha au kulliha lillahi wahdahu la sharika lah. Shahada hii inathibitisha sampuli zote za ibada zote afanyiwe Allah peke yake, hana mshirika. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan, wal-urwatu al-wuthqa hiya la ilaha illa Allah. Al-urwatu al-wuthqa, kamba madhubuti ni la ilaha illa Allah. Tusamma al-urwatu al-wuthqa wa tusamma kalimata at-taqwa wa tusamma kalimata al-ikhlas. Hii la ilaha illa Allah inaitwa kalimatu at-taqwa na kalimatu al-ikhlas na kalimatu at-tauhid. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, umebainika uongofu kutokana na upotevu. Ma huwa ar-rushdu? Huwa dinu Muhammadin alayhi salatu wassalam wa dinu kulli al-anbiya. Hadha huwa ar-rushd. Rushdu ni dini ya Muhammad alayhi salatu wassalam na dini ya mitume wote. Huu ndio rushd, ndio mwongozo sahihi. Walghayyu dinu Abi Jahl, upotevu ni dini ya Abi Jahl. Wa dinu jamii al-kuffar, na dini ya makafiri wote ni ghai, ni upotevu. Walakin dhakara shahadata an la ilaha illa Allah hiya almutadhamminatu linnafi walithbat. An-nafyu fi qawlihi la ilaha walithbatu fi qawlihi illa Allah. Shahada hii ya la ilaha illa Allah inakusanya nafi na ithbat. An-nafyu fi qawlihi la ilaha, hakuna mola wowote wa batil. Walithbat, na kuthibitisha fi qawlihi illa Allah, isipokuwa Allah. Na hii ndiyo faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah, tanfi jamia anwa'i al-ibadati an ghairi Allah ta'ala. Hii shahada inakanusha sampuli zote za ibada asiyekuwa kumwabudu asiyekuwa Allah mtukufu. Watuthbitu jamia anwa'i al-ibadati fi dunya wal akhirah lahu wahdahu la sharika lahu. Na shahada hii huthibitisha sampuli zote za ibada duniani na akhira kumfanyia Allah peke yake, hana mshirika. Hadha maana shahadati an la ilaha illa Allah. Hii ndiyo maana ya shahadati an la ilaha illa Allah, annaha tamfi al-ibadata amma siwa Allah, hukanusha ibada ya asiyekuwa Allah, watuthbituha lillah subhanahu wa ta'ala, na kuthibitisha ibada hiyo kwa Allah peke yake, liannaha haqqun lillah, sababu ibada ni haki ya Allah. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, Allah anasema sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi. Falibadatu haqqun lillah, kwa ibada ni haki ya Allah, laisa li ahadin fiha istihqaq, hakuna yoyote ambaye ana haki ya kuabudiwa. Laisa min haqi ahadin an yu'bada ghaira Allahi jalla wa ala, hakuna yoyote mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake jalla fi ula. Hapa ni mwisho wa risala hii ya maana taghut, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tusome hizi asila, sio asila. Sualu, Sheikh anaulizwa, athabakumullah, ma hukmu man ladayhi qabiliyatun Liman yusamma maadila fil umami almuttahida, nini hukmu ya ambaye anakabilia, yani kukubali ile inayoitwa maadil? Katika Umam almuttahida wanaita maadil, yani uadilifu. Anakubali ule uadilifu wa yale yanayofanywa kule katika Umamul Muttahida. Nini hukumu ya hivyo? Sheikh yaqul alhamdulillah, Allahu aghna almuslimina bishar'i, Allah amewatosheleza Waislamu kwa sheria hii ya Kiislamu. Wal mahakimu mawjuda, na mahakim zipo, walillahi alhamdu. Fa fi kulli muqata'a wa fi kulli muhafadha, kila muqata'a na kila muhafadha, kila mkoa, kila wilaya, bal fi kulli madina min almudun mahkamatun shar'iyya, kila mji katika miji kuna mahkama ya kisheria. Falwajibu tahakumu ila shar'i llahi azza wa jalla, wajib ni kuhukumiana kwenye sheria ya Allah azza wa jalla. Wa tarku tahakumi ila a'rafi alqabaili wa adati alqabaili sawaun yusammunaha maadil au ghaira maadil, ma yajuzu hadha. Wacha kuhukumiana kwenye hizi ada za makabila, ada za makabila sawa wanaziita maadil au si maadil, haijuzu kuhukumiana kwa hizo. Walislahu bainahum biladli ma'a taradhihim min ghairi ikrah, kuleta sulhi baina ya watu kwa uadilifu pamoja na radhi zao bila kuwashika nguvu. Wa min ghairi ijbarin idha radhiya tarafani bisulhi, zikiridhia pande mbili zinazoteta, bisulhi, kwa ile sulhi. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqul as-sulhu jaizun baina almuslimin, sulhi ni jaiz baina ya Waislamu. As-sulhu an taradhi wa fihi adlun, sulhi ni kwa kuridhia na ndani yake kuwe kuna uadilifu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, hakuna kheri katika mengi katika maneno yao isipokuwa wenye kuamrisha sadaka au wenye kuamrisha mema au wakasuluhisha baina ya watu. Idha kana sulhu adilan ma fihi hawa ma ahadin wa fihi taradhin baina at-tarafain la ba'sa bidhalik, ikiwa ile sulhi ni ya uadilifu, hakuna ndani yake hawa pamoja na yoyote, na ndani yake kuna kuridhia baina ya pande mbili zinazogombana, si vibaya hivyo. Ama innahum yulzimuna bihadhihi al-ahkam al-jahiliya yulzimuna biha wayatahakamuna ilaiha, hadha huwa at-taghut. Ama kwamba wanalazimisha hukumu za kijahilia, wanazilazimisha na wanahukumiana kwenye hukumu hizo, huu ni utaghuti, huu ndio taghuti mwenyewe. Sualun akhar, athabakumullah, hal yajibu ba'd bughdhu ahli al-kaba'ir wa in kanu min al-aqarib? Je, ni lazima kuwachukia watu wenye madhambi makubwa hata wakiwa ni katika ndugu zako? Sheikh anajibu anasema, qala ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu abaahum, hutawakuta watu wanaomwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda wale wenye kumpinga Allah na mtume wake hata kama ni baba zao. Hal hunaka aqrabu min al-abi? Sheikh anasema, je, kuna mtu aliye karibu zaidi kwa mtu kuliko babake? Wa min al-abi wal-ibn idha kana aduwan lillah tabarra minhu, akiwa ni adui wa Allah pia huyu kaa mbali naye, walau kana abak, hata kama ni baba yako. Sualun akhar, athabakumullah, hal qawlu al-ba'd Alhamdulillahi alladhi la yuhmadu ala makruhin siwahu sahihun qawlihi, kauli wanaosema baadhi ya watu alhamdulillahi alladhi la yuhmadu ala makruhin siwahu. Je, kauli hii ni sahihi? Yakulu Sheikh la a'rifu lihadha asla, sijui kauli hii asli yoyote ya kauli hii. Alhamdulillahi alladhi la yuhmadu ala makruhin siwahu. Sheikh anasema kauli hii haina asli yoyote, walakin yaqul alhamdulillahi ala kulli hal. Sunna ni kusema hivyo, alhamdulillahi ala kulli hal. Amma la yuhmadu ala makruhin siwahu, يقول أنا ما أعلم لهذا أصلا وإن كان جاريا على ألسنة بعض الناس. Hata kama kauli hii inapita kwa ndimi za baadhi ya watu, lakini kauli hii haina asili yoyote, kwamba namhimidi Allah ambaye hasifiwi juu ya makruh asiyekuwa yeye. La yuhmadu ala makruhin siwahu. Sheikh anasema la a'rifu lihadha asla. Kwa hiyo sawa mtu ni kusema alhamdulillah ala kulli hal, sio alhamdulillah alladhi la yuhmadu ala makruhin siwahu. Sualu, man hum as-sufiyya wa hal hum mawjudun al'an? Sheikh anauliza ni kina nani hawa masufi na je wapo hivi sasa? Aljawab, aslu as-sufiyya al-ubbad alladhina ijtahadu fil ibada wazuhud, ni wenye kufanya ibada ambao wanajitahidi katika kufanya ibada na zuhud, kuipa mgongo dunia. Fa asluhum az-zuhad alladhina yajtahiduna fil ibadati wazuhudi watakhalli anid dunya. Asli ya hao masufi ni wale wenye zuhud ambao wanajitahidi katika kufanya ibada na kuachana na dunia, kuipa mgongo dunia. Hadha fi awali al-amri, hii ni katika jambo la mwanzo mwanzo ulipoanza usufi ni huo, ni mtu kwamba anajitahidi katika ibada na hajali dunia, hataki dunia. Wakanu fi awali al-amri ala istiqama. Sheikh anasema ilikuwa masufi katika mwanzo wa Uislamu wako katika istiqama, iltizam ala tariqi almustaqim, walakin amaluhum hadha wa inqita'uhum al-inqita' ash-shadid hadha laysa bimahmud. Anasema lakin amali yao hii na kukatika kwao al-inqita' ash-shadida, yani kujikata na kuweka mbali kabisa ulimwengu, hili jambo halisifiwi. Min albidaya laysa bimahmudin min kulli wajhi, si lenye kusifiwa katika njia zote. Walakin ma kana indahum shirk, lakini hawakuwa masufi mwanzo mwanzo kwamba wana ushirikina, ilikuwa hawana ushirikina. Wala kana indahum ghulu, wala hawakuwa na ghulu, kupetuka mpaka. Walakin fima ba'du tatawwara at-tasawwufu ila an dakhalahu ash-shirku wa dakhalahu al-kufru, lakini uliendelea hii tasawuf iliendelea mpaka ikaingiliwa na ushirikina, ikaingiliwa na ukafiri. Wasaru ya'taqiduna anna al-'arifa billah alladhi 'arifa Allah annahu wasala ila Allah, wakawa wanaitakidi kwamba al-arifu billah, yule mwenye kumjua Allah ni yule anayemjua Allah akafika kwa Allah, anayefika kwa Allah. Walaysa bihajatin ila ittiba'i rasuli sallallahu alaihi wasallam, hana haja ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo al-arifu billah, aliyemjua Allah, hana haja ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ya'khudhu anillahi mubashara, na kwamba yeye anachukua sheria kwa Allah moja kwa moja. Wayamuruhum wayanhahum wayuti'unahu, anawaamrisha watu Anawakataza na watu wanamtii. Sasa hawa masufi walifanya ghuluu, walifanya ghuluu hiyo kwamba wao wanamjua sana Allah na hawana haja tena kufanya ibada. Pia walifikia hivyo, hawana haja ya kumfuata mtume. Wayaqulun almuridu ma'a shaykhihi mithla almayyit ma'a ghasilihi la ya'taridu alayhi bishay yakhbalu minhu ayya shay'in ya'muruhu bihi. Yule muridi yule mfuasi, mfuasi wa yule shekhe ndio muridi. Sasa almuridu ma'a shaykhihi, yule mfuasi pamoja na yule shekhe wake ni kama maiti pamoja na yule muoshaji, hampingi lolote, anamkubalia jambo lolote analomwamrisha. Tatawara tasawufu ila hadha alhaddi, hii tasawufu iliendelea mpaka kufikia mpaka huu. Wa hadha bila shakkin annahu kufrun wal iyadhu billah, hii bila shaka ni ukafiri. Aadhana Allahu wa iyyakum min al-kufr. Bal tatawara ila alqawli biwihdati alwujud, bali iliendelea hii tasawuf mpaka wakasema wihdati alwujud, wakaendelea hivyo masufi mpaka wakawa na akida hii ya ukafiri ya wihdati alwujud, bi anna alkauna kullahu huwa Allah, kwamba ulimwengu wote ndiyo Allah, miti ni Allah, mawe ni Allah, majibwa ni Allah, kila kitu ni Allah. Subhanallah. Ha? Akili za watu hivyo jinsi zilivyopotea. Hadhana Allahu wa iyyakum min ad-dhalal. Wa annahu laysa fihi inqisam, na kwamba hakuna inqisam, hakuna kugawanyika. Wa anna alladhi yaqulu alkaunu fihi khaliqun wa makhluqun mushrik, wakaendelea mpaka kusema kwamba alkaunu, anayesema kwamba ulimwengu una muumbaji wa makhluqun na una venye kuumbwa, anayesema hivyo ni mushrik. Wakaendelea mpaka wakasema hivyo. Watauhidu maanahu annaka ta'taqidu anna alkauna kullahu huwa Allah. Wakasema hivyo kwamba tauhidi maana yake ni kuitakidi wewe kwamba ulimwengu wote ni Allah, wa anna kulla man ubida shay'an fahuwa qad abada Allah, wa anna kulla man abada shay'an fahuwa qad abada Allah, na kwamba kila anayeabudu kitu chochote huyu anamwabudu Allah. Alladhina yaabuduna al-asnam, wanaoabudu masanamu, walladhina yaabuduna al-ashjara wal-ahjar, wanaoabudu miti na mawe, kulluhum yaabuduna Allah, wote wanamwabudu Allah. Liannahum yaabuduna shay'an min hadha al-kauni, sababu wao wanaabudu kitu katika huu ulimwengu. Hadha tatawara ilayhi manhaju at-tasawuf wal-iyadhu billah inda Ibn Arabi wal-Hallaj wat-Tilmisani wa Ibn Sab'in wa ghairihim min tughatihim. Hawa ni katika wakubwa wa masufi hawa. Hawa Ibn Arabi binakira, sio Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi bilmaarifa hadha sunni salafi, amma Ibn Arabi binakira hadha sufi. والحلاج والتلمساني وابن سبعين وغيرهم من طغاتهم وصل بهم الحد إلى هذا الكفر الشنيع. Sayyid Qutb pia ni katika wao, lazima atajwe. Sayyid Qutb pia ana akida hii ya wahdatil wujud. Naam. Hawa mahizbi si walijua hili hawa mahizbi au wamtetea tu? Yaqulu Sheikh, wasufia al'an aghlabu ibadatihim bid'a bima fihi shay'un mashru' yatamashawna ala albid'a wama ya'muru bihim wama ya'muruhum bihi saadatuhum fa innahum yaf'alunahu. Masufi sasa hivi Aghlabi ya ibada zao ni uzushi, hakuna katika wanavyoviabudu shay'un mashru', wanakwenda pamoja juu ya bid'a. Wama ya'muruhum bihi sadatu, na yale wanaowaamrisha wakubwa wao, kila wanaloamrishwa na wakubwa wao, fa innahum yafalunahu, wanalifanya. La yaquluna alwajibu annana nattabi'u ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, hawasemi hivyo, hawasemi kwamba wajibu wetu ni kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaquluna ar-rasulu lilawam amma nahnu nattabi'u al-khawas. Allahu musta'an. Wa minhum man yaqulu innahu idha wasala ila haddin min al-ma'rifa falaysa alayhi takalif, la alayhi salah wala sawm wala hajj, li'annahu wasala wala yahrumu alayhi shay'un, la yahrumu alayhi zina wala liwat, li'annahu zala anhu at-taklif. Imefikia hadi min al-ma'rifa, wasema ikifikia hadi ya maarifa kwao, falaisa alayhi takalifu, huyu hakalifishi na lolote, hawajibiki kusali wala kufunga wala kuhiji, liannahu wasala ila haddi min almaarifa, wala si haramu kwake lolote, si haramu kwake zina wala liwat, sababu taklif kwake imeondoka. Waqad wasala ila Allah, huyo ashafika kwa Allah. Fahal ba'da hadha alkufri kufrun wal'iyadhu billah, je, baada ya hili kuna ukafiri mwingine? Wal'iyadhu billah, hadha muntaha alkufr, huu ndio mwisho wa ukafiri. Wa anna mashayikhahum yatasarrafuna fil kaun, mashekhe wao wanafanya wanavyotaka katika dunia. Mashaikhu turuq yatasarrafuna fil kaun, yuhyun wa yumitun wa ya'tuna wa yamna'un. Hadha at-tasawuf wa hadha ma ala ilayhi, turuq zile zao za kisufia, Tijania, Naqshbandia, Rifaiya, Qadiria, hizi zote ni turuku za sufia hizi. Kwa wao hawana kumfuata mtume, wanafuata hao mashehe wao wa kisufi, ndio walivyo masufi. Yakulu Sheikh, wa hadha dhalalu yabda'u awwala shay'in bihadha ash-shakli wa biniyatin hasana thumma yatatawwaru ila an yakhruja ila an-nihayati al-qabiha. Upotevu huu unaanza kwanza mwanzo kabisa kwa sura hii ndogo tu na kwa nia nzuri ya ibada, kisha inaendelea mpaka kutoka mpaka huo nihaya kabiha, mwisho mbaya wa ukafiri. Fazuhduhum lamma kana mukhalifan li tariqati rasuli sallallahu alayhi wasallam tatawwara ila hadha alhadd, ile zuhudi yao ilipokuwa ni yenye kukhalifu njia ya Mtume sallam ikaendelea mpaka kufikia mpaka huo wa ukafiri, sababu hawana ile kumfuata Mtume sallam. Amma alladhina tamassaku bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fi ibadatihim, alhamdulillah ma taghayyara minhum shay'un wala hasala minhum mukhalafa. Ama wale walioshikamana na aliyokuja nayo Mtume sallam katika ibada zao, alhamdulillah hakuna lolote lililobadilika kwao wala hakuna mukhalafa wowote uliopatikana kwao. Liannahum yasiruna ala tariqi sahih, sababu wao wanakwenda juu ya njia iliyo sahihi. Amma alladhi yasiru ala albid'a walmuhdathat hadhihi nihayatuhu waliyadhu billah. Ama yule anayekwenda kwenye bid'a na mambo yaliyozushwa, huu ndio mwisho wake, waliyadhu billah, mwisho wake ni mbaya. Sualun asabakumullah, ma huwa alfarqu wa ma huwa alfarqu baina man ghayyara hukma Allah walladhi yahkumu bighairi ma anzala Allah. Nini farqi baina ya mwenye kubadilisha hukumu ya Allah na yule anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah. Nini farka baina yao? Anayebadilisha hukumu ya Allah na yule anayehukumu hukumu asiyoiteremsha Allah. Aljawabu kulluhu sawa. Sheikh anasema wote hao ni sawa. Walakin hadha min babi tashni'i alayhi, lakini hii ni katika mlango wa kufanya baya jambo hilo. Liannahu idha hakama bighairi ma anzala Allah faqad ghayyara hukma Allah. Mtu akihukumu kwa asivyoteremsha Allah, ndio amebadilisha hukumu ya Allah. Wa idha hakama bighairi ma anzala Allah fahuwa jair, na akihukumu kwa asivyoteremsha Allah huyu ni jair, ni dhalim. Lianna al-adla fi hukmi Allah waljawra fi ghairi hukmi Allah subhanahu wa ta'ala, sababu uadilifu uko katika hukumu ya Allah na dhulma iko katika isiyokuwa hukumu ya Allah azza wa jalla. Sualun asabakumullah idha ihtamma almuslimu bil arkan wal adhkar wabtaada anil fawahish wa wasail ash-shirki walakin ibtuliya bitahawuni bin nadhari ila almuharramat wa sama'i al-aghani. Muislamu akitilia umuhimu nguzo za sala na adhkar, akakaa mbali na mambo machafu na sababu za ushirikina, lakini alipewa mtihani wa tahawun, wa kudharau kuangalia muharramat, anaangalia muharramat na kusikiliza nyimbo. Nini hukumu ya mtu huyu? Aljawabu yakulu Sheikh, hadhihi kabair, haya ni madhambi makubwa. An-nadharu ila ma harrama Allah, kuangalia mambo yaliyoharamisha Allah. Wastima'u ila ma harrama Allah, kusikiliza aliyoharamisha Allah. Yuaddu min al-kabair, hii inahesabiwa ni katika madhambi makubwa. Fa alayhi taubatu ila Allah, huwa anawajibika kutubia kwa Allah. Walakin ma yukhrijuhu dhalika min ad-din, lakini hayo hayamtoi katika dini. Walakin yu'tabaru asiyan wa sahiba kabira, lakini anazingatiwa huyu ni asi na ni mwenye madhambi makubwa. Walakin idha taba ila Allah taba Allahu alayhi, lakini huyu akitubia kwa Allah, Allah anamsamehe madhambi yake. Sualu man abada Allah min al-yumni, يقول من اليمن. سؤال من عبد الله من اليمن، يعني هذا السؤال من اليمن أو سؤال من عبد الله، من عبد الله من اليمن، سؤال من عبد الله من اليمن. طيب، hili ni swali kutoka na Abdullah min al-Yaman. Yaqulu inna at-tamaima wat-tiwalata shirku. Hadha al-hadith, ma hiya at-tamaim wa ma hiya at-tiwala? Jazakumullahu khaira. Suala an at-tamaim wat-tiwala. Al-jawab, qala sallallahu alayhi wasallam inna ar-ruqa wat-tamaima wat-tiwalata shirkun. Ar-ruqa na tamaim na tiwala ni shirkun. Warruqa almuradu biha ruqa aljahiliya, ruqya kijahiliya allati fiha du'aun lighairi llahi azza wa jalla. Hii ndiyo ruqya ya kijahilia ambayo inakumuomba asiyekuwa Allah azza wa jalla. Hii ni ushirikina. Wastighathatu biljinni washayatin, na pia inakuwaomba kutaka kuokolewa na majini na mashaitani wa ghairi dhalik, na vinginevyo. Hadha shirkun muharrama, au hadhihi ruqa hii ni ushirikina wenye kuharamishwa, lianna fiha du'aun lighairi llah, sababu kuna kumuomba asiyekuwa Allah. Amma ruqa allati min alquran au min alad'iyati ash-shar'iyya fahadhihi la ba'sa biha, ama ruqya inayotokana na Qur'an Au kutokana na dua za kisheria, hii si vibaya. Lakini ruqa iliyokusudiwa hapa katika hadithi mina shirki ni ile ruqya ya kijahilia ambayo inakumuomba asiye kwa Allah. Watamaim, tamaim ma yuallaqu, ni zile zinazofungwa. Atamaimu kullu ma yuallaqu ala alabdan, ni kila kinachofungwa katika mwili, au ala almahallat, au katika mahallat maduka, au ala sayarat, au juu ya gari. Litiqai alaini bizamihim, kwa ajili ya kujilinda na ain kwa madai yao. Hizi ndiyo tamaim, hirizi. Fayualliqunaha ala abdanihim, wanazifunga katika mili yao, au ala mumtalakatihim, au kwa vitu vyao wanavyovimiliki. Yattaquna biha alaina bizamihim, wanajilinda na ain kwa madai yao. Fahadha manhiyun anhu, jambo hili linakatazwa. Liannahu shirkun, sababu ni ushirikina. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, inna ruqa wattamaima wattiwalata shirkun, lianna fihi i'timadan ala ghairi llahi subhanahu wa ta'ala fi raf'i albalai au daf'ihi, sababu ndani yake kuna kumtegemea asiyekuwa Allah katika kuondosha balaa au kuzuia balaa. Fahuwa shirkun kama samahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa huo ndio ushirikina kama alivyoita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii. Watiwala shay'un yasna'unahu yaz'umuna annahu yuhabbibu almar'ata ila zawjiha au az-zawja ila imra'atihi. Tiwala ni kitu wanachokitengeneza, wanadai kwamba kinampendekesha mwanamke kwa mumewe au mume kwa mke wake, kinafanya wapendane. Wa hadha min amali sahara, hii ni katika amali za wachawi ndio wanaofanya hivyo, kama qala subhanahu wa ta'ala, fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. La yani min as-sahara ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi. Hadhihi hiya tiwala, hii ndiyo tiwala, kitu ambacho wanakifanya ili mke apendwe na mumewe au mume apendwe na mke wake. Hiyo ni tiwala, ni ushirikina. Wa inna ruqa wattamaima wattiwalata shirkun, vyote hivyo ni ushirikina. Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.